Itagharimu zaidi ya shilingi bilioni 10 zaidi kuandaa kura ya maamuzi ya kufanyia katiba marekebisho, kwa mujibu wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Tume hiyo imesema kuwa mbali na kiasi hicho, muundo msingi ulioko ni changamoto kubwa katika kuwezesha kuandaliwa kwa shughuli hiyo bila matatizo yoyote, kwani shughuli hiyo inadokeza kwamba asilimia 70 ya nchi hii haina mtandao wa intaneti ya 3G unaohitajika katika kuwasilisha matokeo ya njia ya kielektroniki.
Tume ya IEBC imekiri kwamba jinsi hali ilivyo sasa itakuwa changamoto kubwa sana kutekeleza mchakato adilifu wa kiuchaguzi. Kwa tume hiyo, chini ya asilimia 30 ya nchi hii ina mtandao wa internet wa 3G unaohitajika kuwezesha kuwasilisha matokeo kwa njia ya kielektroniki.
Presiding officers are forced to send the picture and the text. Then the text flies, because it can fly even with minimal network of 3G. Then as they walk or as they drive towards the tallying center, they come across some 3G network. Then it flies, the picture moves. Then the next thing you hear in the presidential petition, transmission was not done from polling station. So definitely, if 3G network is not enhanced across the country, that problem is bound to happen in 2022 and going forward.
Until you realize on election day that you don't have connectivity or the media cannot cover it, it makes it impossible for you to say you are equal to somebody from other regions.
Tume hiyo inasema kuwa iwapo nchi hii itaandaa kura ya maamuzi kuhusu marekebisho ya katiba jinsi inavyopendekezwa na wale wanaounga mkono mpango wa maridhiano BBI, zaidi ya shilingi bilioni 10 zitahitajika kutekeleza shughuli hiyo. Tume ya IEBC inasema kuwa mabadiliko yoyote wakati kipindi cha uchaguzi kinapokaribia yatasababisha changamoto kubwa katika upangaji.
If election laws are amended 6 months to election, instead of 2 years to election in terms of best practices, you prepare your manuals and processes and procedures last minute. If you have prepared 2 years before and law comes and changes, election is a highly regulated process, you must go back and change all your processes.
Akiongea kwenye mkutano wa kituo cha demokrasia ya vyama vingi, kiongozi wa wengi katika Seneti Samuel Poghisio alisema kuwa taasisi hiyo inafaa kuimarishwa kama njia ya kuboresha demokrasia nchini.
And I have not even talked much about oversight, because therein lies where the monies go and how those monies are directed to the diversities of our populations.
Viongozi waliohudhuria mkutano huo kuhusu maadhimisho ya siku ya kimataifa ya demokrasia walionya kwamba demokrasia inakabiliwa na hatari. Huku uchaguzi mkuu ukikaribia, mtihani sasa ni kwa wabunge kuhakikisha kwamba nchi inapata mwelekeo bora katika uchaguzi zijazo. Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1 katika kaunti ya Nairobi.